Mheshimiwa Stella Manyanya, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Napenda kumuuliza Mheshimiwa Waziri kuwa je, ni kweli bei ya umeme imepanda kwa sababu naona kuna mabishano kwenye mitandao?
Mheshimiwa Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Stella Manyanya, mbunge wa Nyasa, kama ifuatavyo. Si kweli kabisa kwamba bei ya umeme imepanda, na serikali inasikitishwa na wale wanaoeneza maneno hayo na uvumi huo kwenye mitandao, na tumeomba mamlaka husika zichukue hatua kwa udanganyifu na upotofu huo unaofanywa. Mchakato wa kupandisha bei ya umeme ni mrefu, unahusisha maombi ya TANESCO kwa EWURA na unahusisha public hearing, kwamba wananchi lazima wahusishwe na washirikishwe katika kutoa maoni yao pale bei ya umeme inapopandishwa. Ni mchakato mrefu ambao hauwezi kufanyika kwa siri. Kwa hizi taarifa kwamba serikali imepandisha bei ya umeme si kweli, na naomba zipuuzwe na hatua zitachukuliwa kwa wale ambao wanaeneza uvumi huo.
Mheshimiwa Vita Kawawa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii. Na sisi katika kata ya Msisima tuna sekondari ambayo inagharamiwa kwa shilingi milioni 600, lakini eneo hilo umeme haujafika. Je, serikali itakuwa tayari kutupelekea umeme katika eneo la kata ya Msisima kwenye sekondari ya Msisima?
Mheshimiwa Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swala la Mheshimiwa Vita Kawawa, mbunge wa Namtumbo, kama ifuatavyo. Katika mwaka ujao wa fedha tumepanga fedha mahususi kwa ajili ya kupeleka umeme katika taasisi za umma, na bila shaka yoyote shule ya sekondari ya Msisima katika kata ya Msisima na yenyewe itapata umeme katika programu hii.
Mheshimiwa Chaurembo, swali la nyongeza.
Ni lini serikali itafunga transformer ya MVA 90 katika jimbo la Mbagala katika substation ya Mbagala?
Mheshimiwa Chaurembo, swali linalohusu transformer ni linalofuata, kwa hiyo nitakupa nafasi hiyo. Swali hili linahusu umeme wa REA. Mheshimiwa Salome Makamba, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri katika jimbo la Shinyanga mjini hususan kata ya Kizumbi na Kitangiri ambayo kimkakati ni maeneo ya viwanda, umeme haujafika katika maeneo mengi. Nini mkakati wa serikali kupeleka umeme katika maeneo hayo? Nashukuru.
Mheshimiwa Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swala la Mheshimiwa Salome Makamba kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa kwamba kuna baadhi ya maeneo sio tu katika jimbo la Shinyanga mjini, lakini maeneo mbalimbali nchini ambapo kuna viwanda na ni maeneo ya uzalishaji na umeme haujafika. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limeanzisha programu maalum ya kupeleka umeme katika maeneo ya uzalishaji ikiwemo migodi, viwanda na kilimo, kwa sababu pia ni maeneo ambayo yanaweza kuipatia mapato shirika letu la Umeme Tanzania, na maeneo haya katika wilaya ya Shinyanga mjini pia yatazingatiwa katika mpango huu mahususi.